Kenya Celliphine Chespol aliwashangaza watazamaji baada ya kupoteza kiatu chake kwa muda na kuikaribia rekodi ya dunia ya mbio za mita 3,000 inayojumuisha kuruka viunzi aliposhinda mbio za Classic Diamond League. Mkenya huyo mwenye umri wa miaka 18 ametumia muda wa dakika 18 na sekunde 58.7 licha ya kutumia muda mrefu kidogo kuvaa kiatu katika mguu wa kulia raundi ya mwisho. Beatrice Chepkoech alikuwa wa pili huku Ruth Jebet aliyeshikilia rekodi ya dunia katika mbio hizo akimaliza watatu. Kwingineko, mwanariadha wa Ethiopia Genzebe Dibaba alishindwa kuvunja rekodi ya dada yake Tirunesh Dibaba katika mbio za mita 5,000. Bingwa huyo mwenye umri wa miaka 26 alishinda mjini Eugene, Oregon katika dakika 14 na sekunde 22.22 ikiwa ni sekunde 14 nyuma ya muda uliowekwa na dada yake mwaka 2008. Kocha wa Chelsea Antonio Conte amesema Arsene Wenger atasalia kuwa moja kati ya makocha bora duniani hata kama Arsenal itapoteza fainali ya kombe la FA usiku huu. Kwa maneno yake hayo, Conte ameongeza kuwa hadhani kama hii itakuwa mechi ya mwisho ya Wenger, kwani anafaa kuendelea kuifundisha Arsenal. Conte ameyazungumza haya maneno hayo muda mchache kabla ya mechi ya fainali ya kombe la FA ambapo timu yake iko dimbani kucheza na Arsenal. Kwa mujibu wa Wenger mwenye umri wa miaka 67 na amekuwa kocha wa Gunners tangu mwaka 1996 na huku mkataba wake ukikamilika mwishoni mwa msimu huu, hatima yake itaamuliwa na mkutano wa bodi ya klabu hiyo baada ya fainali ya kombe la FA dhidi ya Chelsea.